Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bwana mjeshi kamanda, ni aje mzee?
Yeah, bwana ni good kabisa.
Kama kaa.
Iko fresh.
Bwana umependeza kinoma bwana.
Woo! Bwana unajua niliambiwa hilo neno juu juu lakini
Oya oya, mchukue kwanza, mchukue. Mchukue kwanza.
kumbe nimewaka kinyama nini.
Bwana ni hatari sana.
Unajua na mimi na mieishe.
Ni hatari kinoma yani. Ni nani ambaye amesababisha hii?
Bwana huu mchongo kwanza mwenyewe umeniumiza kichwa balaa yani unajua. Alafu ilikuwa ni haraka haraka. Sio hata tai yangu nilivyoifunga hii.
Yani ile kwa fasta fasta hivi.
Kama stakishari.
Takishari.
Inaitwa stakishari.
Ni hatari sana. Shemeji anahusika pia hapo.
Hapa bahati nzuri wakati naandaa hivi shemeji alikuwa hayupo.
Alikuwa hivyo.
Yeah. Kwa hizi za kiume tunaona kodi zimekaa kiume ume tu yani.
Bwana ni hatari.
Hapo chini nimesahau hata soksi ni.
Wanasema mambo ya upya upya.
Yeah.
Bwana ni hatari sana. Bwana tumetoka ku preview movie ya SEMA ambayo watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana. Mbona tarehe 1 ifiki tuangalie nini ambacho kipo mule ndani. Of course movie ni kali sana. Yes. Hivi wakati mnaigiza hii ulikuwa katika mudi gani yani?
Of course ilikuwa katika mood ngumu kidogo kwa sababu tulikuwa saa 6 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mna shoot comedy. Mkitoka hapo mnaingia kushoot serious. Kwa hiyo kuanzia saa 6 ili uipate hiyo serious, mnakuja kukutana nayo saa 10. Serious limepaki namna hii. Hapo wakati mnapiga comedy ya director anaambia rudia. Kila mkiingia anamwambia rudia. Kila mkiingia rudia. Kwa hiyo ilikuwa ni movie ambayo tumeshoot kwa changamoto kubwa sana. Sometimes tulikuwa tunashoot mpaka usiku saa 8 usiku. Kuna I say ni movie ambayo kiukweli sijui nisemeje, lakini nimejifunza vingi sana kwenye hiyo movie pia.
Ni sini ipi ambayo wewe yani unaimiss yani ambayo uliicheza lakini yani inakuvutia all the time inakuvutia?
Yeah. Zipo sini nyingi, lakini ile sini ambayo nimecheza na mazombi ni miongoni mwa sini ambayo naipenda sana.
Ile ambayo mnacheza basi.
Piga kitu afu nikaanza ya. Unajua si nimeenjoy sana ile sini ya.
Ni hatari sana.
Yeah.
Kutokuwepo kwa EBITOKE nao TIMAMU. Yani kumepunguza chochote
Hakujapunguza kama mlivyoona, hakujapunguza chochote, and so far niko mimi na Mr. Beneficial, we got on, gari limewaka, tunashukuru Watanzania wanatupa support, so na wao pia wamsupport. Hivyo hatuwezi kusema hakuna mapungufu yoyote, na kungekuwa na mapungufu nyewe mnaona kazi zetu mngesema. Kwa hiyo hakuna mapungufu yoyote mpaka sasa hivi.
yale maneno ya watu kwamba Bongo Movie imekufa na nini na nini, wewe kiupande wako unazungumzia?
Yeah, of course hiyo changamoto ipo. Unajua hata sisi wakati tunaandaa SEMA pia tulikuwa tunajiuliza tutaenda kupokelewaje. Tumeona movie premiere nyingi kabla ya SEMA hapa zilikuwa bure. Lakini sisi tukakaza msuri tukasema no. Hata kwa 10,000 tu basi. Unajua hamna faida of course. Lakini hata kwa 10,000 tupime imani za Watanzania. Wako real, wanapenda bado movie, lakini waona watu wamejitokeza, yani sijaweza amini kilichotokea I say. Mimi mwenyewe nimekuwa shocked. Kujaza hizi kumbi hapa mzee. Nyewe wenyewe mmeenjoy.
Yeah, sure.
Nimefurahi I say. Nimefurahi.
Kumekuwa kuna mitazamo tofauti tofauti juu ya Bwana Mjeshi. Bwana Mjeshi ni mkorofi and stuff like that. Bwana Mjeshi hivi hivi hivi. Wewe kinamna moja ama nyingine zinakuathiri vipi?
Zinaweza kuniathiri wewe na wewe pia ukitaka kuniathiri. Unajua kiukweli mimi ni mkorofi. Mkorofi wa maisha ambayo ukinizingua mimi ni iko nikogo hivyo. Huu mwili sio wa bure. Yaani ukinizingua tunanyooshana. Lakini mmoja mtu ambaye mpole sana mpaka kufikia hiyo peak, basi ujue umenitekenya pakubwa sana, unajua. Lakini Bwana Mjeshi ni mtu cool sana, simple, mwelewa hivyo. Ijapo sometimes napataga shutuma hata kwa warembo, najua. Nakosa sana wasichana, wewe huyu kaka huyu unaweza kumwambia tu baby nakuja saa 6 afu kafika saa 10. Pap, quick. Unajua hamna, sinaga hizo.
Ikawa iko cut off.
Yeah, mimi mtu poa sana I say, mtu.
Vipi DM yako sasa hivi inasomaje?
Actually mimi ni mtu mvivu sana wa kusoma DM. Katika watu ambao wanaongoza kwa kutokusoma DM, mpaka sometime director ndo ananipigiaga simu. Hebu angalia kuna mtu anataka kazi, hebu check, ndo naenda na, lakini ni mtu mvivu sana wa kupita DM. Yeah.
Hivi ulishawahi kukataliwa na mchumba hivi umemtongoza akakukataa kwamba mimi sitaki bwana?
Yeah, mimi ni mwanaume I say. Kwa nini niwe muongo? Mimi nishaanza kukataliwa toka huko. Toka yani unajua ile ndo umeanza kutaka kufanya mapenzi ile, unajua ile ndo umri umefika. Unafukuzia ile kwa kurusha kijiwe nini? Shakataliwa sana. Au sio, na nishakubaliwa sana. Na ndo maisha yanavyoenda mwisho wa siku. Kwa kukataliwa, na sasa hivi tena ndo nakataliwa zaidi kwa sababu sometimes unamuona mwanamke unamwambia bana nakupenda. Lakini wewe superstar bwana, Hiyo mtaniumiza roho yangu. Na mambo gani bwana? Na mimi nina moyo, nataka hiyo mambo. Mambo gani tunafanya?
Hatari sana. Eh bana, after SEMA kuna kitu gani ambacho kinakuja?
After SEMA watu wakae karibu na sisi. Tumefunga mwaka na SEMA, tunaweza tukafungua mwaka na chochote.
Wape shout out SamMisago na Watanzania wote.
Aha, kwa wale ambao wanaangalia SamMisago, shut up, it's your boy Bwana Mjeshi hapa. Eh bwana, kama umesikia sikia kuhusu SEMA, kaa nasi, kaa na SamMisago, tutaleta exclusive vipi unaweza kuipata filamu ya SEMA.
Thank you for your time, Nick.
Thank you bro.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.